Shukran sana, karibu kwenye burudani ya Analyst. Najulikana kama MWAS. Tuangalie kwenye hii ligi yetu kuu ya English Premier League. Makali tayari yashaanza. Ukiangalia Liverpool sasa hivi wanaongoza. Man City pale pia nao wako nyuma yao na ukali wao ule ule walikuwa nao last season. Lakini sasa hii siwezi baini ama nikasema ati Liverpool hawana ukali ule. Wako nao kidogo tu vile, unaona. Kama hii mechi yao wakacheza na Arsenal juzi, wakaweza kuwabandika wana Arsenal 3-1. Yenyewe ilikuwa game ngumu, lakini ukiangalia Arsenal kama walijaa baridi, wakaacha wale jamaa wakaja wakaicheza sana, unaona, wakaweza kupanishiwa. Ukiangalia pale nyuma David Luiz ule ukali wake hakuweza kuonyesha vile, unaona, akaweza kuachia wana Liverpool nafasi na wakaweza kufunga, si ndio? Ukiangalia Man City pia vile waliweza kupata draw, hiyo ni changamoto unajua, pia si ati waanze na makali, unajua pia itaka kama haina ladha, unajua wakiwa ati wale wale walikuwa last season bado ndio wanaongoza, itakuwa haina ladha vile, unajua. Lakini sasa hii bado at least tunaweza kujua venye walivyo last season na tunaweza wahandle. Kitu mzuri sana vile. Lakini ukiangalia kwa wenzetu Man U waliweza bandika Chelsea mabao 4. Sikutulia mimi mmoja wao mwana Chelsea, sikutulia. Mamessage kutoka kila mahali. Hata siku wanapigwa simu. Umeona vile tumefanya? Nilikwambiaje msimu wetu? Mko wapi sasa? Mwenye kisima hapangi foleni. Mko wapi sasa? Mna point 5. Chelsea wenyewe na point 5. Jiulize. Pako na kitu. Unaona? Mi kusema kweli, sawa waliweza kuuza Lukaku Man U, lakini ile nafasi ya Lukaku hakuweza kuchukua mtu akaweka pale. Unajua? Inabidi wana force. Unaona? Mwenye afai namba 9 pale. Wa mtu winger ama midfielder unakuja mweka pale kama namba 9, itakuwa ngumu. Unaona? Lakini bado mechi ni kidogo zimewachezwa. Wameenda likizo sasa hivi. Lakini siwezi kabaini ama ngaja nikasema Liverpool inaweza ibeba ama Man City itaweza ibeba. Lakini ingekuwa kama tuko mwaka ujao mwezi wa 3, hapo unaweza baini nikasema nani anaweza ibeba. Lakini kwa sasa hii bado ni changa sana. Unaona, tukiangalia kidogo kwenye Chelsea kwa sababu ni timu yangu na support, siwezi kakataa. Kidogo pale nyuma ukiangalia Zuma mimi kwangu hajanifurahisha. Lakini maybe yule mazoeana bado, lakini mechi ishachezwa kama mechi 4 sasa, lakini anafaa ajue kenye anafaa fanya, unaona. Kama juzi dakika mwisho tuna draw 2-2 kivipi? Mimi mwenyewe iliniuma mimi. Unaona? Naona tayari ushabeba, lakini baadaye naona incorrect, tushafungwa. Tena tunafanya amejifanya kujifunga. Ilikuwa ngumu kwa ilikuwa uchungu kwa kila mtu. Unaona? Kwa sababu unajua point tushachukua. Unaona? Lakini haina shida. Kwa sababu na furaha Rudiger yarudi. Na ni mtu mzoefu, amekuwa pale Chelsea na ana makali yake, na ni mtu amesaidia Chelsea, na yeye kama ni biashara ama ni mambo ya shughuli hiyo hufanya, unajua. Yeye anaga mzaa pale, anafanya kile inafaa. Pia ukiangalia fullback mbili yetu Azpilicueta amekuwa akituchezea kwa muda, mechi zote za Chelsea yacheza. Lakini sasa hii kuna kijana yuaja kwa mwezi wa 10 atakuwa sharudi, anaitwa James. Ni kijana mzuri mdogo, unaona, ako na nguvu na amecheza kwenye Lampard, pia alikuwa na yeye Derby County. Sasa ni kijana ana uzoefu na anajua venye Lampard mwenyewe yataka, unaona. Sasa acha niseme Chelsea si wabaya vile. Na kwa taarifa yenu, hawa vijana wakija kuzona miguu mtapenda pia nyinyi wenyewe. Shukrani sana.